Ya Taifa ya Ukaguzi imeshauri Wizara ya Fedha na Mipango kutoa fedha za bajeti zilizoidhinishwa na Bunge kwa wakati ili taasisi za serikali ziweze kutekeleza majukumu yake ya kisheria bila vikwazo vyovyote. Kuringe Mongi kutoka Dodoma anatuarifu zaidi.
Ushauri huo umetolewa mjini Dodoma na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa fedha za serikali yaani CAG Profesa Musa Juma Assad wakati wa ufunguzi wa mkutano wa baraza la wafanyakazi wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi yaani NAO.
Kwa mwaka jana tulipata other charges 18 billion. Sasa 18 billion kwa kweli ni kiasi kidogo sana. Nakumbuka mpaka mwezi wa nane tulikuwa hatujapata zaidi ya bilioni 2. Na kwa hiyo hata mobilization, yani kuwapeleka watu field, ilikuwa haiwezekani kabisa.
Aidha, Profesa Assad ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la wafanyakazi wa NAO amesema pamoja na ofisi hiyo kujitahidi kutekeleza majukumu yake kwa uweledi mkubwa, lakini wamebaini kuwepo kwa tatizo la usimamizi wa bajeti ya serikali iliyoidhinishwa na Bunge.
Inakuwaje serikali ambayo imepitisha bajeti inatoa asilimia 16 ya bajeti katika wizara moja alafu asilimia 230 katika wizara nyingine? Ni kweli kwamba hapo kutakuwa kuna tatizo, lakini maswali haya hayaulizwi. Mpaka tuulize maswali haya tutakuwa hatusimamii vizuri bajeti yetu.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Hatibu Kazungu, ambaye alimwakilisha katibu mkuu katika ufunguzi wa mkutano huo, ameahidi kuziwasilisha changamoto hizo, lakini akawaomba wakaguzi hao kuangalia pia mfumo wa bajeti nzima ya serikali kwa sasa, kwa sababu takriban asilimia 30 ya mapato ya serikali yamekuwa yakitumiwa kulipa madeni.
Nadhani kuna haja ya kuishauri serikali namna gani ya kuaddress hiyo structural balances ambayo inaonekana katika bajeti yetu. Mfano, katika bajeti ya mwaka huu unaweza kusema zaidi ya asilimia 30 na kwenda kulipa madeni. Kwa hiyo ni jinsi gani tunavyoweza kuona ni namna gani sasa kwamba hii ulipaji wa madeni ambazo unaathiri matumizi mengine ya maendeleo na matumizi ya kawaida katika uendeshaji mzima wa shughuli za serikali.
Mkutano wa baraza la wafanyakazi pamoja na mambo mengine unaangalia pia juu ya bajeti ijayo ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.